Tazame kidogo matokeo ya wekundu wa Msimbazi Simba kwa siku za usoni na kikosi ambacho imekuwa kitumia na eneo lao la ulinzi, kwa maana jinsi ambavyo kocha alikuwa ameshakwisha kulijenga eneo la ulinzi la wekundu hao wa Msimbazi Simba. Mimi naitwa Kevin Novat, karibu sana kupitia hapa Dream Online TV. Hakikisha una subscribe kama bado haujafanya hivyo. Records zinaonyesha Pascal Serge Wawa akisimama eneo la katikati pamoja na Joash Onyango kumekuwa salama zaidi na mchezaji mwingine yeyote yule anaposimama katika eneo hilo la katikati la ulinzi wa wekundu wa Msimbazi Simba kwa siku za hivi karibuni, hii ikiwa ni mara baada pia ya mchezo wa Tanzania Prison ambao umechezwa pale Nelson Mandela, lakini pia michezo inayofuata kuweza kuona records katika raundi nyingine mambo yatakwendaje. Simba ikiwa na Serge Pascal Wawa msimu huu mechi 3, clean sheet 3, magoli ya kufungwa 0. Simba bila Pascal Serge Wawa mechi 3, magoli ya kufungwa 3, clean sheet 0. Nadhani clean sheet za Manula zinategemea sana uwepo wa Pascal Serge Wawa Sultan. Hata kama utakuwa hili kulikiri ni gumu, lakini itakuwa unakubaliana nami tu, kwa sababu ndivyo ambavyo mambo yalivyo, ndivyo ambavyo hali ilivyo, hivyo ndivyo ambavyo mambo yamekwenda, kwa maana ya records na namba hazidanganyi, na huenda ukakubaliana nami tu kwamba hii ilistahili kuwa hivyo, kwa maana ukiangalia eneo ambalo amekuwa akilicheza Pascal Serge Wawa tangu kurejea kwake hakukuwahi kutokea kipigo cha aina yoyote katika michezo mitatu ambayo amesimama yeye pamoja na Joash Onyango, mtu chuma, ambao kwa kiasi kikubwa kumekuwa na wakati mzuri sana katika eneo hilo, marking za maana, lakini pia ikifanyika mipira mizuri ambayo kuna clearance za maana ambazo zimekuwa zikiokoa lango la wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya kipigo. Na hii imetokea mara baada ya mchezo uliopigwa pale Nelson Mandela Sumbawanga, ambako walifanikiwa kupata ushindi wa bao 1-0, huku Simba wakibugizwa katika mchezo huo kwa maana ya kufungwa. Lakini mwisho wa siku ni kwamba yaliyokwisha kufanyika yalifanyika. La sasa akaja kwenye analysis kuweza kufahamu ni wapi Simba alipokwama. Katika eneo la ulinzi kumeonekana kuwa na tatizo, kwa maana maelewano, hata wakati mpira unapigwa cross hakukuwa na aliyeagizwa kwenda juu kwenda kufanya clearance ya maana ya mwisho, na hivyo Simba wakaadhibiwa. Dakika 90 zinamalizika, Simba wanaadhibiwa kwa bao 1-0 mbele ya Tanzania Prison, ambako muuaji wa Simba alikuwa ni Samson Mbangula kutoka Tanzania Prison, ambaye yeye sema kabla ya mechi yao dhidi ya Simba alikuwa na majeruhi, kwa hiyo alikuwa anarejea pia uwanjani kwa 100% na akawaua wekundu wa Msimbazi Simba kwa bao la kichwa la nguvu ambalo alikandamiza na makosa yaliyofanyika na Aisha Salum Manula akiwa na mabeki wake pia, shughuli na mia kwa Simba. Lakini pia Simba walikuwa wanakosa wachezaji wao muhimu haswa eneo la ushambuliaji, lakini tuwape sifa pia zinazostahili wajelajela kwa maana ya kile ambacho walikipata. Plani ya mwalimu Salum Mayanga na mwitikio wa wachezaji wa Tanzania Prison uliomaliza Simba tunakaba mtu na mtu, yani man to man. Wale viungo wa Tanzania Prison Jumanne Elfadhil, Ezekiel Mwashilindi walijua sana kulinda mabeki wao. Lambert Sabianka amerudisha kiwango chake halisi soka la nguvu, anajua kupiga mashuti, akirudi chini anajua kukaba. Samson Mbangula kumwadhibu Manula ipasavyo. Nadhani Manula pekee anajua alikuwa anaenda wapi. Makosa kama yale sijui yanavumiliwa mpaka lini. Ilamvia Charles alipata nafasi ya kuanza kwenye mazingira magumu sana, sidhani kama hata amewahi kuwa kwenye bench msimu huu, kwa maana alikuwa na wakati mgumu sana kuanza kwenye mchezo ambao ulikuwa ni muhimu kubebeshwa mzigo ambao nadhani hakuwa nao awali hata kwenye plani za kocha kichwani, licha ya kwamba ilitokea ghafla kuumia kwa mchezaji Chris Mugalu aliyekuwa chaguo la kwanza mara baada ya kusafiri naye. Ina maana mdudu wa majeruhi ameingia kwenye kambi ya Simba. Shomari Kapombe tena tumuombee apone pia mapema, nafasi ya Duchu kuonyesha kwa nini pia Simba walifungua pochi kuweza kumsajili. Kwa hiyo wale wanaume kutoka Mbeya wameamua kumpa Simba mihogo ya kachumbari, sio pira tena biriani, kwa maana kilichotokea kunako dimba hilo, na shughuli inakamilika dakika 90. Unashuhudia namna na jinsi ambavyo walipania Tanzania Prison, ukapigwa mpira fulani hivi wa kiwango kikubwa sana, na hivyo anayefahamu pekee kwa nini yote hayo yanatokea nadhani ni kuweza kutazama na kuona Mchezo mzima chochote kilichotokea kilikuwa kina sababu, lakini pia kwa kuangalia ni nini ambacho wanastahili kwenda kufanya kwa maana ya marekebisho kuelekea kunako michezo mingine tofauti tofauti, kwa maana kuna mchezo dhidi ya Ruvu Shooting, kuna mchezo dhidi ya Mwadui kwa siku za hapa karibuni, kuna mchezo dhidi ya Kagera, yote yatakuwa Dar es Salaam. Kwa hiyo tutashuhudia nini ambacho wanastahili na nini ambacho wanatakiwa kuweza kufanya ili kuona jinsi na namna ambavyo wanaweza kufanya marekebisho. Taarifa ambayo imetoka pia kutoka kwenye bodi ya ligi ya Tanzania TPLB imetoa taarifa kuwa mechi zote za ligi kuu Vodacom Tanzania Bara msimu 2020-2021 zilizokuwa zimepangwa kufanyika kwenye uwanja wa Mkapa Dar es Salaam sasa zitachezwa kwenye uwanja wa Uhuru hadi uwanja huo utakapofunguliwa. Aidha, mechi zote za ligi kuu daraja la kwanza zilikuwa zichezwa kwenye uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma zitachezwa kwenye uwanja wa Samora Iringa katika ligi kuu na Jamhuri Morogoro ligi daraja la kwanza hadi hapo uwanja utakapokuwa tayari kwa matumizi. Kwa hiyo hata hivyo pia uwanja wa Jamhuri Dodoma na yenyewe pia umepigwa block kwa ajili ya kuhakikisha kwamba maandalizi na mengine mbalimbali yanaendelea kadiri mambo yatakavyokuwa yanaendelea kuchukua nafasi. Mtazamo wako ni upi? Sasa pia ukanieleza moja kwa moja kupitia hapa kwa maana ya nini ambacho unakitazama mara baada ya mchezo dhidi ya Tanzania Prisons, Simba anatakiwa kufanya nini, marekebisho gani katika maeneo gani ambayo unaona ina mapungufu zaidi, ili kuweza kuona jinsi na namna ambavyo wanaweza wakajinasua sasa kuelekea kwenye michezo mingine hiyo. Kumbuka ushindani kwenye ligi kuu umekuwa mkubwa. Azam anafanikiwa kushinda michezo yake 7 yote aliyocheza ya ligi kuu na alama 21 ndio kinara. Anayefuatia ni Young Africans mwenye alama 16, Simba akiwa na alama 13, wakiwa na michezo kadhaa ya kuitazama na kuona jinsi na namna ambavyo wanaweza kufanya marekebisho, lakini kufanyia makosa pia yale ambayo yaliweza kushuhudiwa katika michezo tofauti tofauti. Mimi naitwa Kevin Novat. Karibu uweze pia kutufuatilia katika taarifa zetu mbalimbali katika uchambuzi wa kina. Unaweza pia ukatumia nafasi hiyo kuweza kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini pia ukaniachia maoni yako hapo kuhusiana na taarifa hii. Michezo inayofuata Simba ni Ruvu Shooting, lakini pia yupo Mwadui pamoja na Kagera Sugar. Lakini kama mambo yatakwenda vizuri pia mchezo wa Young Africans dhidi ya Simba ndio utakaofuata pale Novemba 7 mara baada ya Novemba 4 kucheza dhidi ya Kagera Sugar. Yetu macho na masikio kuweza kuona watani wa jadi wanakutana wakiwa na kiwango gani. Je, watakutana kila mtu akiwa na umwamba wa kujiamini kiasi gani kwenye mchezo huo? Ni mambo ya kuwasubiri na kuweza kuona. Na je, nani atakuwa kileleni? Bado atakuwa ni Azam ambaye mpaka sasa michezo 7 yeye amefanikiwa kushinda.
Hakuna tatizo, nafikiri ni game. Wenzetu wamepata nafasi wameitumia, sisi tumepata nafasi tumezikosa. Kwa hiyo yote kwa yote kwenda kujipanga game zinazofuata. Sidhani, lakini kila mchezaji amesajiliwa Simba kucheza. Kwa hiyo mimi naweza kusema ni matokeo. Hata angekuwepo kama matokeo yalikuwa ni hivi tungeweza kufungwa tu. Kwa hiyo kama nilivyosema kwamba tunaenda kujipanga kwa game ambazo zinazofuata. Ya, inachangia pia kwa sababu hizi ni mbio za kutafuta ubingwa. Kwa hiyo wenzako wanapocheza, wanapokuwa na matokeo, wanakuwa tayari wana confidence kuliko nyinyi ambapo mnakuwa bado hamjacheza. Umeona? Kwa hiyo makosa leo tumefanya, mwalimu kaona makosa, kwa hiyo ataenda kurekebisha, tufanye vizuri mechi zinazofuata.
Huyu ni nahodha msaidizi wa timu ya Simba Mohamed Hussein akizungumza baada ya kumalizika kwa mchezo wao dhidi ya Tanzania Prison. Kwa upande wa timu ya Prison amezungumza mchezaji Eliud Asukile ambaye amesema ushindi wao umetokana na heshima yao kwa Simba, ikifuatiwa pia na maelekezo ambayo mwalimu wao aliwapa kutokana na ugumu na aina ya timu wanaokwenda kucheza nayo.
Amna, si kwamba tulikuwa tumewakamia sana Simba. Sisi tuliingia kwanza kuwaheshimu Simba. Kwanza tunajua kwa uwezo wa Simba ni mkubwa sana, lakini sisi tuliingia kwa kujiamini kwa sababu ya game plan ya mwalimu wetu. Sisi hata ushindi wetu umechangia kutokana na organize ya timu jinsi ilivyo vizuri na game plan ya mwalimu, na ndio maana tumeweza kushinda. Lakini si kwamba sababu tumewafunga Simba kwamba sisi ni bora zaidi kuliko wao. Hapana. Ila sisi leo tumekuwa bora kuliko wao. Ndio maana tumeweza kupata. Ni jambo la kawaida tu kwa sababu sio mechi ya kwanza hii kucheza nao. Kwa organize ile ya timu nzima ndio ambayo imetufanya sisi kuweza kuwazuia hawa. Ndio maana alikuwa kila akijaribu kufanya chochote kile alikuwa anaona bado inashindikana. Kwa organize ya timu yetu jinsi ilivyokuwa, game plan ya mwalimu ndio kitu ambacho kinawafanya kilikuwa kinawachanganya wapite wapi. Mguu naweka kichwa, ukiweka kichwa naweka mguu.